Baada ya mvua kusomba madaraja zaidi ya matano katika maeneo mbalimbali wilayani Handeni mkoani Tanga,wananchi wameamua kujitolea kuziba baadhi ya mashimo ili kuweza kupata huduma. Wakiongea kwa nyakati tofauti katika kijiji cha Mumbwi kwenye msalagambo wa kujaza mawe kwenye daraja la eneo hilo, wakiwa na mbunge wao John Sallu, wananchi hao wamesema wakisubiri serikali ilete fedha, wao wanaanza na ujenzi.
Tulivyoona hali hii, na sisi tegemeo letu kubwa ni hii njia, ikabidi tujiongeze, tulifukie ili watu waweze kupata huduma ya kwenda vijiji jirani. Tuliwaomba TARURA, wakasema sisi tuko kwenye mpango wa kutengeneza hili, lakini tukaona tukiwasubiri, tukaambia na sisi kujiongeza, kama upo uwezekano tuanze na sisi kufukia, kama upo uwezekano tupite kwa muda tukisubiri matengenezo yenu. Walitukubalia kwa vile walisema daraja kwa vile haijakatika ilichimbwa, basi walituruhusu.
Tunashukuru kwa sababu wananchi wamejitolea, na pia tunaishukuru serikali yetu kwa sababu mara tu tulipopata tatizo hili tulilitoa kwao, lakini DC kama DC, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani walionyesha ushirikiano wa hali ya juu sana.
Mbunge Handeni Vijijini John Sallu amesema madaraja muhimu matatu ya kimkakati ya eneo hilo yameharibika na mengine kukata kabisa mawasiliano, hivyo juhudi za kukarabati madaraja hayo zinafanyika.
Kwenye halmashauri yetu ya Handeni kuna madaraja matatu muhimu yamekatika. Hili daraja la Mumbwi, daraja la kwa Mdudu na daraja linalounganisha kutoka Nkale kwenda kwa Sambogo. Kwa kweli naishukuru sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya tatizo hili tu kutokea, idara zote za serikali zilikuwa makini kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa salama. DC wetu alirespondi haraka, akawasiliana na vyombo husika, TARURA akafika site kwa wakati unaotakiwa. Na kwa kweli tunashukuru.
Mhandisi Ahmadi Mkwiti wa TARURA amewapongeza wananchi hao kwa hatua hiyo na wameruhusu kuendelea na ujenzi chini ya usimamizi wao ili kujenga kitu bora.
Kwanza niwape hongera sana wananchi wa Mumbwi hapa kwa moyo wao kujitolea, maana huu ni uzalendo sana. Sisi kama TARURA kwa kweli tulishaanza kupita kuainisha mapungufu yote ambayo yametokea, na kwa hatua za awali tulishaanza kurekebisha baadhi ya barabara ambazo tulishaanza kwa barabara nyingine huko, lakini kwa bahati nzuri leo tumekuwa na wenzetu hapa wa Mumbwi ili kuweza kusaidiana kuwapa ushauri, kwa sababu wao walikuwa na uharaka zaidi wa kuweza kwa sababu.
Azizi Bigo, diwani wa kata hiyo, ameeleza athari zilizosababishwa na kuvunjika kwa madaraja hayo ikiwemo wajawazito kushindwa kuvuka.
Hapa mnapoona hili daraja mbele kuna zahanati ya kijiji ambao watu wanaenda kupata huduma pale. Wakina mama wamekuwa wanapata shida sana wanapopata changamoto za kutaka kufika pale zahanati. Kwa hiyo kwa umoja wetu tukishirikiana na wananchi pamoja na viongozi wa TARURA tukifanikiwa kurekebisha hapa, tutaondoa hizo kero kwa kiwango kikubwa sana.
Katika mvua zilizonyesha wiki hii wilayani Handeni mkoani Tanga, watu wawili wamefariki dunia huku madaraja kadhaa yakiharibiwa na maji.
Mtazamaji, nyuma yangu ni moja ya daraja ambalo limeharibika katika eneo hili la Mumbwi, ambapo kama ulivyoona wananchi pamoja na viongozi wameanza zoezi la kuziba maeneo ambayo udongo wake umechukuliwa na maji. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.